Nzito sana of course. Hapa unaliona hilo ni gari la naibu waziri ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kushiriki hapa kwenye Young CEO 2023. Hii ni Dodoma bana. Huku Mheshimiwa hapa kupata kumuona bwana Mheshimiwa Show.
Mambo hivyo.
Salama tu, kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Naam, Young CEO imedondoka Dodoma sasa, labda tusogee hapa kidogo tuweze kuzungumza. Bana, kwa mara ya kwanza Young CEO imekuja Dodoma, kama mwenyeji wa Dodoma, utuambie kwanza kidogo.
Kwanza nimefarijika jambo hili kufanyikia Dodoma, na naamini pia itakuwa ni fursa ya kipekee kwa ajili ya kuwainua na kuwapa moyo pia wajasiriamali vijana wa eneo la Dodoma ambao pia watapata fursa ya kushiriki. Kwa kwangu naona ni baraka kubwa kwa sababu inawagusa watu wangu, lakini vile vile nafurahi kuona mwamko wa vijana katika kuhakikisha kwamba wanasimama wenyewe kwa miguu yao kiuchumi.
Leo Young CEO wamefanya ziara mpaka bungeni. Kwa upande wa nyinyi wakubwa ambao mna uzoefu, kwa upande wa vijana kufanya kitu kama hiki, labda unakichukuliaje?
Mimi nawapongeza kwa hatua hizi kubwa, kwa sababu unaona kabisa kwamba upo mwelekeo wa namna kuendeleza vijana kupitia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Kwa nimefurahi kuwaona leo walikuwepo pale bungeni, wamejifunza shughuli za bunge, lakini pia imewasaidia na wenyewe kuongezea maarifa katika shughuli zao, kwa sababu leo tuko tunajadili budget kuu ya serikali ambayo kwa namna moja au nyingine inawagusa wananchi wakiwemo wao. Kwa nafikiri ilikuwa ni fursa kipekee kwa kujifunza na itakwenda kuongeza kitu katika kile ambacho wanakifanya.
Umepata nafasi leo kuja kushiriki Young CEO kwa mara ya kwanza, mategemeo yako ni yapi hasa leo humu ndani?
Kwanza kabisa nategemea kukutana na vijana mashuhuri wapambanaji ambao naamini pia na mimi nitajifunza kitu kupitia kwao. Lakini pili pia niko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo na kuzungumza fursa mbalimbali na hasa kwenye sekta ya kilimo ambao naamini pia ina mchango mkubwa kwenye kuwainua vijana.
Okay. Vijana wengi imekuwa ni wagumu sana kuthubutu, na hasa inapotokea vitu kama hivi wanaamini wanapoteza muda wao. Labda kwa mtu mkubwa kama wewe ambaye una uzoefu, unawaambia nini?
Aliyefanikiwa siku zote ni yule ambaye anathubutu. Na risk takers ndio ambao wamekuwa wakipiga hatua katika mafanikio. Kwa hiyo vijana ambao tuko nao siku ya leo pia ni somo kwa vijana wengine wote kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana chini ya jua. Ukijituma, ukijiamini, ukimtanguliza Mungu, lolote linawezekana. Lakini pia kuthubutu kufanya kile kitu ambacho unakiamini na ambacho unakiishi ndio siri ya mafanikio.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Shukrani pia.
Tutakie tena usikivu mwema.
Asante sana.
Asante sana.
Awali ya yote nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kwa wale ambao si wenyeji wa Dodoma kuwakaribisheni sana Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Hapa ndiyo makao makuu ya serikali, na kama mnavyoiona Dodoma hivi sasa ni kati ya maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi sana nchini, na ziko fursa nyingi sana za kiuchumi hapa hivi sasa. Miaka 8 iliyopita nilikuwa na uwezo wa kukutana na mtu barabarani, mjasiriamali, na nilikuwa nawajua wote kwa sura na majina. Juzi nilikuwa na brush viatu sehemu moja inaitwa Tango Bar, wakapita wajasiriamali wawili tu, nikawasimamisha, nikawauliza umetokea wapi? Maana sijawahi kukuona hapa Dodoma. Akasema mimi nimetokea Kigoma, na mwingine akasema mimi nimetokea Dar es Salaam. Nikamuuliza wewe wa Dar es Salaam, kwa nini unatoka Dar es Salaam na kuja Dodoma? Akaniambia kiukweli kabisa, ukitaka kufanya biashara sasa hivi Dodoma kuna mzunguko mkubwa sana. Kwa ndio maana tumekimbilia wengi hapa. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee ambayo tunayo sasa Dodoma. Tuna nafasi nyingi sana za kukuza biashara, lakini vile vile tuna nafasi nyingi sana za kuwafanya ninyi muweze kuimarika zaidi. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana mdogo wangu Zakayo kwa kazi kubwa aliyofanya kuwaunganisha pamoja. Namfahamu miaka mingi iliyopita akiwa katika harakati za vyuo vikuu, na ameshanialika mara mbili mara tatu katika shughuli zake. Na hiyo leo Nilimwambia nitashiriki, ingawaje nilikuwa nina tight schedule, lakini nilimwambia nitashiriki kwa sababu ni heshima kubwa kuja kuzungumza nanyi siku ya leo. Na mimi nimefurahi kuwa miongoni mwenu. Nimefurahi kuwa miongoni mwenu siku ya leo, na naamini kabisa ya kwamba nimejifunza vingi sana kupitia ninyi kwa maneno ambayo yamesemwa hapa. Cha kwanza ambayo nataka nianze nacho, moyo wangu umejaa furaha sana kwamba wako vijana wa Kitanzania ambao wao msamiati ajira haukuwahi kuwasumbua sana katika vichwa vyao, na waliamua kutafuta njia zao kwa ajili ya kusimama kwa miguu miwili kiuchumi, na leo mmefika hapa mlipofika. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Huu ndio umri, na bahati mbaya hakuna jambo baya kama muda. Muda huwa haurudi, na matokeo ya kazi yako ya leo tutayaona baada ya muda mchache ujao, lakini muda ndio hasa jambo la muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kuna watu wanajutia kwa sababu wanatamani muda ungerudi nyuma, kuna vitu wasingevifanya, kuna vitu wangevifanya vizuri, lakini muda ndio tunao hivi sasa, lazima tuutumie vizuri. Uko msemo mmoja, lakini na yenyewe uko subject to discussion. Sio kwamba ndo mwisho wake, ni mawazo ya watu tu. Wanasema if you're not handsome at the age of 20s, and if you're not strong at the age of 30s, and if you're not rich at the age of 40s, and if you're not wise at the age of 50s, then forget it's all over. Tafsiri yake tu ndogo ni kwamba kila umri una jambo lake. Miaka 20 hii ndio miaka ambayo mnaweza wakina dada wakawa ndio wao kujipodoa, kujifanyaje, wakina kaka kujisamisha. Lakini ukifika 30 basi tumia nguvu zako kwa ajili ya kujenga kesho yako. 40 uwe tajiri, 50 ubaki kuwa na busara. Lakini ukiruka stage tu, na ndio maana leo unaweza ukashangaa unakutana na mzee wa miaka 60, unakutana naye club, mnagongana vikumbo. Aliruka stage, muda wake wa kwenda disco kwenda anakwenda hivi sasa katika miaka 60. Mtu ana miaka 70 ndio anafikiria kuanza kuingia kwenye vikoba jioni. Kwa kila kitu kina muda wake. Muda wetu ndio huu wa kuijenga kesho yetu bora na imara. Hakuna muda mwingine wowote, muda ndio huu. Lingine ambalo nataka niseme, tuziishi ndoto zetu na tuziheshimu ndoto zetu. Kila mmoja ana ndoto yake hapa, tuziishi na tuziheshimu, na hakuna mtu aliyefeli kwa kuishi na kuheshimu ndoto yake. Utachelewa tu, lakini utafika. Mimi wakati nakuwa nilitamani sana kuwa padri, ndio ilikuwa ndoto yangu. Na mimi ndoto zangu bahati mbaya zimebadilika kutokana na vipindi kama homa vile, zilikuwa zinabadilika hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku nikagota kule ambako nilikuwa nataka nipafikie. Lakini mimi nilitamani sana kuja kuwa padri, na nilichokifanya, nilikuwa nikiwa nyumbani ninachukua shuka nalitoboa katikati, linakuwa kama joho, nalivaa, naweka misali ya waumini, naongoza misa chumbani peke yangu. Naongoza misa yote. Na mimi maisha yangu yote nimeishi kanisani. Nimetumikia kanisani na nimekuwa mtu wa kanisa muda wote. Nilivyomaliza kidato cha 4 nikaenda seminari ya St. Francis de Sales Junior Seminary pale Morogoro. Nikasoma seminari kwa ajili ya kwenda kutimiza ndoto na azma yangu. Lakini nikiwa seminarini nilikuwa nasoma HGL. Nikatamani tena kuja kuwa mwanasheria. Lakini siku hizi mapadri pia wanaweza kuwa wanasheria.
Kwa hiyo lakini kwenye daftari langu nakumbuka mpaka leo nimeyatunza, nilikuwa naandika Anthony Peter Mavunde, afu kule mbele kwenye mabano naweka Advocate of Record. Ndio nilichokuwa nakifanya hicho wakati niko pale seminarini. Nilipomaliza seminarini nikajisikia wito tofauti kabisa, nikatamani kwenda kusoma sheria tu, niachane na issue ya upadre. Mapadri wa pale wakanichukua tukaenda kufanya maombi na tukaenda kufunga Dar es Salaam kwenye parokia yao. Tukakaa wiki mbili tunamuomba Mungu, tunasali, tunarudi hivyo hivyo wiki mbili. Siku ya mwisho nikaambia mimi nafikiri siwezi kwenda seminari, siwezi kwenda tena na seminari kwa maana ya major seminary. Nikamwambia naomba mniruhusu nikasome tu sheria. Na wakati huo nilikuwa nishachaguliwa chuo kikuu Mzumbe, na wao walikuwa wanataka niende nikafanye philosophy. Basi baada ya kusali sana tukakubaliana kwamba mimi tu ngoja niende zangu chuo kikuu Mzumbe. Kwa nikaenda Mzumbe kusoma tena upadre. Nikiwa Mzumbe nikaenda kusoma sheria. Lakini mle nikaanza kuwa mwanasiasa. Mimi chumbani kwangu palikuwa panaitwa Chimwaga, ndio nimegawa kadi kwa wale ambao nimesoma nao. Nimegawa kadi nyingi sana za CCM nikiwa chuoni, na nilikuwa katibu wa CCM tawi la chuo kikuu Mzumbe. Ili kuweza kujua kwamba ninapita, ilikuwa ni rahisi kuweza kujua kwamba naipita sasa hivi ni Anthony. Kila siku asubuhi nilikuwa nikienda bafuni kuoga, napita na wimbo wa John Komba naimba kwenye corridor pale, wanaamka wote. Na huo ndio ukawa utambulisho wangu. Ambacho kiliniogopesha sana ni wakati niko mwaka wa mwisho kwenye UE, maandalizi ile wiki ya mwisho, wenzangu wote wako wanasoma library, mimi niko busy naandikisha wanachama wapya. Mzee Makamba wakati huo katibu mkuu anakuja kuwapa kadi. Sasa na hapo ndo nikajiona kwamba hii ni hatari kubwa zaidi. Wiki nzima ile mimi niko busy naandikisha wanachama, wenzangu wako wanasoma kwa ajili ya kujiandaa na mitihani ya mwisho. Chuo Kikuu Mzumbe ilikuwa kama mtu anagombea urais kama hajapita chumbani kwangu, yaani kura za sheria alikuwa hazipati. Kwa hiyo nikamaliza pale nikiwa mwaka wa mwisho nikagombea ujumbe wa NEC wa taifa wa vijana, nikakatwa jina, sikuwa sehemu ya wagombea. Mwaka 2008 nikaenda law school kwa ajili ya kufanya mafunzo ya sheria kwa vitendo. Nikarudi Dodoma nikiwa bado mwanafunzi, nikagombea wenyekiti wa vijana wa CCM wa mkoa, nikachaguliwa, nikawa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa CCM. Nikarudi kumalizia mafunzo yangu ya uwakili, nikawa wakili. Siku moja rafiki yangu mmoja anafanya kazi katika mpaka leo katika benki moja kubwa sana hapa nchini, akanipigia simu na akaniuliza uko wapi? Mimi nilikuwa na drive natoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Nikamwambia niko barabarani. Akaniambia unaweza kuweka gari pembeni. Nikajua kuna taarifa mbaya. Nikaweka gari pembeni. Akaniambia bwana, wewe ni mdogo wangu nakufahamu siku nyingi, kuna kazi hapa iko ndani ya uwezo wangu, mimi na uwezo wa kukusaidia, ningetamani sana nikusaidie uje kuwa mwanasheria hapa. Akanitajia na mshahara kwa wakati ule, na walikuwa wananipeleka Afrika ya Kusini kwa ajili ya mafunzo miezi mitatu. Akaniambia liko ndani ya uwezo wangu, nitakusaidia uwe mwanasheria hapa kwenye benki yetu. Mimi nikamwambia brother, nataka nikwambie ukweli kabisa, nakushukuru kwa moyo wako, lakini mimi siwezi kuajiriwa.
Yaani naona kabisa kwamba nitakukosea na nitakuvunjia heshima. Siwezi kuajiriwa, mimi napenda siasa sana hivi sasa. Yaani uniweke ofisini nikae muda wote sitaweza. Lakini nakushukuru sana kwa moyo wako. Akakata simu, akaifuta na namba yangu. Alikasirika sana. Akaniambia yaani mimi na watu wengi kuweza kuwasaidia na kupigia simu wewe, na haya ndo majibu ambayo unaweza kunijibu dunia leo ambao watu wanatafuta ajira. Nikamwambia sawa basi endelea na maisha yako. Kwa hiyo mimi nikaendelea. Mwaka 2010 ikafika, nikaja kugombea ubunge nikiwa mdogo hapo na miaka 26, 25. Nimeenda mkutano wa kwanza kuomba kura, wakati huo kura zinapigwa na wanachama wote. Ilifika zamu yangu, watu wakacheka kweli wakati nimeshika mic. Walijua labda mimi ni sehemu ya watu ambao tunawasaidia wagombea, walivyoniona mara ya kwanza, labda kuwapa mic na kufanyaje. Sasa nilipotoa mimi kama ni mgombea, wakashangaa, wakaanza kucheka. Lakini wakati naanza kuzungumza, wakaanza kukaa kimya, na eneo hilo ambalo nilianza mkutano mara ya kwanza kabisa, katika umri wangu ule mdogo, tulikuwa wagombea 19. Mimi ndo nikaongoza kwa kura katika eneo hilo, lakini sikufanikiwa kuchaguliwa. Mshindi wa kwanza alipata kura 3,800, wa pili akipata kura 3,600, wa tatu alipata kura 3,383, wa nne alipata kura 3,200, mimi wa tano nikapata kura 3,100. Lakini mimi nikasema mimi ndo mbunge hapa. Yaani kwa nilipotoka chuo kikuu sina chochote, nimepata kura hizi, nikasema mimi ndo mbunge hapa. Kwa hiyo baada ya uchaguzi huo ukaisha, mimi nikasema najiandaa na uchaguzi unaokuja. Nilichokifanya, nikatafuta kila shule, wakitaka kuunda kamati mimi nimo. Hakuna msiba niliwahi kuukosa, hakuna maafa niliwahi kuyakosa. Kwa ajili ya kujenga trust, miaka mitano yote nimejenga imani kwa watu. 2015 mwezi wa 3, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akaniteua kuwa mmoja kati ya vijana ambao tulikwenda kuandika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi wakati huo nilikuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa nikiwakilisha vijana. Tulikuwa mimi, Jalisla na Mheshimiwa John Ndejembi. Tulikuwa watatu tunawakilisha vijana kutoka bara. Kwa Mheshimiwa Rais wakati huo akaniteua nikaingia kwenye timu ya watu wachache wa kuandika ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa mimi peke yangu. Mwenyekiti alikuwa Mzee Wasira, makamu wake alikuwa Mheshimiwa Rais sasa hivi Mama Samia, wajumbe Umi, Januari, Nape na mimi, mtu wa kawaida tu, nikawa sehemu ya hiyo timu. Ndio tukaandika ilani ya uchaguzi wa mwaka 2015. Mwezi wa 3 ndo niliteuliwa. Mwezi wa 5 tukawa tuna kikao kikubwa sana cha CCM cha kupitisha mabadiliko ya katiba ya vyuo vikuu kuingizwa katika utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Tukiwa kwenye kile kikao kukawa kuna hoja. Mimi nikawa nasimama kwa niaba ya vijana wenzangu kutetea hoja fulani, na Mheshimiwa Rais na yeye wakati huo Kikwete naye ndio alikuwa mwenyekiti wetu wa kikao. Wakati tunaendesha kile kikao ilikuwa ni mimi na yeye. Sasa mimi nikisema hoja na kule nao anasema hoja yake. Mwishoni hoja yetu haikufanikiwa, haikupita. Lakini Mheshimiwa Rais akaandika kinoti kwamba wajumbe wote wa vijana mkimaliza hapa mje Ikulu kwa ajili ya chakula cha usiku. Kwa hiyo tukaitwa Ikulu. Tukiwa pale Ikulu, sababu Mzee Kikwete alikuwa anapenda sana kutufundisha na kutuelekeza, akaniambia vijana mlikuwa mna hoja, lakini next time lazima mjifunze pia Mwenyekiti akiwa ana hoja yake hawezi kushinda hoja yake. Mwenyekiti akishinda hoja yake, huyo sio mwenyekiti. Kwa hiyo mkiona hivyo msitumie nguvu nyingi sana. Basi tukala tukacheka, wakati tunaondoka akaniambia wewe baki. Mimi nikabaki, ndo ananipa habari kwamba nakuteua kuwa mkuu wa wilaya. Niliona kama ndoto. Na siku hiyo hata sikulala, sikumwambia mtu yoyote, lakini sikulala. Na kweli kesho yake niko zangu kwenye msiba hapo sehemu moja inaitwa Makulu hapo, naona taarifa kwa vyombo vya habari, mtu kuwa mkuu wa wilaya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2015, mkuu wa wilaya wa Mpwapwa. Nikaenda kwenye mkuu wa wilaya wa Mpwapwa. Nafikiri mimi katika historia ndio mkuu wa wilaya ambaye amekaa muda mfupi kuliko wote. Hata mshahara wangu sikuupata kwa wakati. Baada ya wiki mbili nikarudi kugombea ubunge, nikashinda kura za maoni. Kwa hiyo ikabidi niache UDC ndani ya mwezi mmoja. Nikaja kufanya kampeni ya kuchaguliwa kwa mbunge. Mwezi wa 10 nikachaguliwa kwa mbunge. Mwezi wa 12 tarehe 10 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli akaniteua kuwa naibu waziri wa vijana, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana na ajira. Na siku hiyo hiyo Mungu alikuwa ajabu, nikashinda na gari Passo sim banking CRDB. Kwa hiyo siku hiyo hiyo nimetoka kuapishwa na nikawa nimeshinda pia na gari sim banking ya Passo. Natoka Ikulu mpaka tulikuwa tumezima simu, nawasha tu simu ikaingia namba ya kwanza, nikawa sijui, nikaipokea. Alikuwa ni yule kaka wangu wa benki ya NBC, akaambia, mdogo wangu nisamee, nimejifunza kuheshimu ndoto za watu. Ulivyonijibu siku ile, akaniambia ulivyonijibu siku ile nilikuona kama mtu aliyepotea kabisa, yani nilikuwa na mtu wa ajabu sana, lakini leo nimejifunza kuheshimu ndoto za watu. Na mimi nataka nimalizie kwa kuambia kwamba heshimuni ndoto zenu, zilindeni, zisimamieni. Hakuna jambo linaloshindikana chini ya jua. Walatini wana msemo, wanasema pertuelunt hi et pertuelunt he quale non ergo, ambao tafsiri yake ni kwamba if those men and women could do it, why not us? Juma Nature aliweka kwenye lugha laini sana kwamba ikiwa wao wameweza wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Mimi naamini kila jambo linawezekana, hakuna ambacho hakiwezekani, hakuna ambacho hakiwezekani. Ninyi leo mmekusanyika hapa, Mwenyezi Mungu ana makusudi juu yenu, na mimi naamini siku moja hao mabilionea ambao tunawasema hawatatokea sehemu nyingine yoyote. Haiwezekani, haiwezekani hata kidogo ukaomba lifti ukiwa nyumbani. Wanaomba lifti wote wako barabarani. Nyie mmeshasogea barabarani, kuna namna ambayo mmeshapiga hatua, na niwaombe mchangamkie fursa. Serikalini huku tulifanya marekebisho ya sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Tulifanya marekebisho ya kanuni 30B ya tangazo la serikali namba 344 ya kwamba taasisi zote nunuzi lazima zitenge 30% ya manunuzi yake ya ndani kwa ajili ya vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Watu wengi hawaijui hii. Procuring entities zote zinapaswa kutenga 30% ya manunuzi yake. Yaani tafsiri yake ni hivi: halmashauri ya manispaa ya Ilala au jiji ya Ilala wakitaka kutengeneza madawati ya bilioni 5, sheria inamtaka mkurugenzi 30% ya bilioni 5 iende kwa vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Ni fursa ambayo watu wengi wameshindwa kuichangamkia. Mimi nataka niwaombe Ninyi ambao tayari mko barabarani, niwaombe ichangamkieni hii fursa, msiiache. Ni kwa mujibu wa sheria, sio hisani. Ni sheria ambayo bunge limeipitisha, sheria ya manunuzi ya umma, sio hisani. Na hivi sasa tumekwenda mbali kabisa, kama katika ile mikopo ya 10% hivi sasa tunawataka na wakurugenzi nao watuambie katika procurement zote walizozifanya makundi haya yamehusishwaje. Sasa mimi niwaombe msiache hii iende hivi hivi, ichangamkieni. Yaani ni haki yenu, ni ya kwenu kwa mujibu wa sheria. La mwisho, naomba niwakaribishe Dodoma. Dodoma kuna fursa nyingi sana. Dodoma tunakwenda kushuhudia mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi. Tuna miradi mikubwa ambayo itachochea sana biashara na kuhitaji huduma mbalimbali. Tuna mradi mkubwa wa barabara ya Outer Ring Road kilomita 112.3, njia 4, ambayo kusini mwa jangwa la Sahara, ukiondoa Afrika ya Kusini, hakuna nchi nyingine yote ambayo ina barabara ndefu kama ambayo inajengwa hapa Dodoma, Outer Ring Road, ambayo barabara hii inakwenda kufanana na pete jinsi ilivyo. Ni barabara ya mzunguko ambayo itafanya magari yote yasiingie katikati ya jiji la Dodoma, yazunguke pembezoni. Lakini kule ndo biashara na ndo miji inakuwa. Dakawa leo na Dumila imekuwa kwa sababu ya magari kusimama, lakini kule kutahitajika petrol stations, guest houses, lakini sehemu za vyakula. Maana ni barabara ambayo inapita kila kona ya Dodoma, kwa maana ya kuziunga barabara zote kubwa nne, ya kwenda Arusha, ya kwenda Iringa, ya kwenda Mwanza na kwenda Dar es Salaam. Lakini Dodoma tunajenga uwanja mkubwa wa kimataifa wa ndege Msamata, ambao utakuwa ni mkubwa kuliko mingine yote iliyoko hapa Tanzania. Hii tutakuwa tuna njia mbili, ya kutulia na kuondokea ndege, kilomita 3.4, ambao sasa sisi wananchi wa Dodoma tutaacha kwenda Dar es Salaam kupanda ndege kwenda Dubai, tutaondokea Dodoma kwenda Dubai. Lakini wale mbuzi tulikuwa tunapeleka Oman tunapata shida ya storage, maana tuna shida cold storage na inafanya watu wengi sana wanashindwa kufanya biashara hii. Sasa hivi tutawatoa hapa straight kuwapeleka Oman moja kwa moja. Sasa mimi niwakaribishe, maana hizo ndio opportunities ambazo tunazo hapa Dodoma, na zinawataka watu wanaofikiri sawa sawa, watu wabunifu. Kwa karibuni sana Dodoma. Na kwenye kilimo mnafahamu tuna program ya BBT, ya Building a Better Tomorrow, ya kuhusiana na vijana. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 361 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji na uanzishwaji wa mashamba makubwa, kwenda kufanya mfumo wa mashamba makubwa pamoja, block farming system, ambayo itakuwa ni fursa kubwa na ya kipekee. Lakini tuna biashara ya mazao, tuna biashara ya kuongeza thamani mazao, ni biashara kubwa, sio lazima wote mkaenda kuwa wakulima, lakini mnaweza mkafanya biashara hizo. Na kwa sababu tunaambiwa ifikapo mwaka 2050 mahitaji ya chakula duniani yatadabu mahitaji ya leo. Kwa hiyo inatoa fursa ya kipekee ya sisi kuweza kushiriki katika uchumi huo, na bahati nzuri tunakwenda kuweka miundombinu katika maeneo yote nchi nzima ya umwagiliaji, hasa mabonde makubwa ya kimkakati. Tuna mabonde 22 makubwa ambayo yataifanya nchi nzima tuweke mifumo ya umwagiliaji, na tutatengeneza na mashamba makubwa ambayo pia itakuwa ni fursa ya kipekee ya watu kwenda kushiriki katika shughuli za kilimo. Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kwamba tuhakikishe mabonde yote makubwa ya nchi yetu ya Tanzania yote tunaweka mifumo ya umwagiliaji kwa maana ya scheme, ili watu wetu waweze kufanya kilimo cha umwagiliaji. Yaani tunaanzia bonde la Ziwa Victoria, bonde la Mto Malagarasi, Mto Ngono Kagera, bonde la Bugwema, tunakwenda bonde la Manonga Wembere, tunakwenda katika bonde la Umba, bonde la Ngomai Dodoma hapa, bonde la Ruhuhu, Mto Songwe, Mto Ruvuma, bonde la Lukuledi, Ipakala Idete, Mto Songwe, Mkomazi, Pangani, Rufiji, Kilombero, kote huko tunakwenda kuweka maskimu makubwa kabisa ya umwagiliaji. Kwa ni fursa ya kipekee pia wale wote ambao mko tayari kwa ajili ya kushiriki katika sekta ya kilimo. Baada ya kusema haya sana, asanteni sana, nawatakia usiku mwema, lakini natumai siku moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.